Oa blaza,
Nini babu?
Achaneni basi.
unakosea unajua. Wasikia wewe nini?
Achaneni basi.
Sikia unakosea blaza.
Kamera nini babu?
Sikia blaza, unakosea.
Kamera nini?
Unakosea. Sasa hiyo simu uliazima kwa muda gani? Uliazima miezi miwili, uliazima mwezi mmoja au uliazima siku tatu? Niambie Omega.
Ui, unanichanganya kwa sababu inaweza kawa labda yeye huyo Eliza alikuwa na mtu mwingine.
Nasema ukweli mimi hapo anakanyaga sana.
Maana mimi nakumbuka namba ya mtu wangu sikuisevu, kusevu muuza mkaa wala muuza matunda.
Sema ukweli.
Yaani sikusevu chochote yani. Sikusevu chochote.
Ukusevu muuza
Na mimi yani nachojua mimi, yani like si nikwambiaje yani nielewe.
na
Nilimsevia.
Tangu nielewe. Mimi sasa nikamtetea Eliza, yani hapo sijamtetea chochote kwa sababu mimi nachokumbuka kweli nilishai kumuomba Eliza niazime simu yake niongee na mpenzi wangu, na hatukuongea sana. Na mimi pia namba sikusevu.
sasa ndio maana nisikilize Omega.
Sasa kumbuka ngoja nitafuta.
Nisikilize Omega, nisikilize dada yangu. Na ndio maana nikakwambia hivi, wewe unashirikishwa hapa kwenye dhambi ya uongo pasipo kujua. Kwa sababu gani? Umesema uliazima simu kwa dakika 10, lakini hapa kuna chati zaidi ya miezi miwili, kwa sababu kuna karatasi niliona ime screenshot ya mwezi wa 7, kuna ingine naona hii ni mwezi wa 8 mwishoni. Je, hiyo simu uliazima kwa miezi mingapi?
Mwezi wa 7.
Kwa hiyo manake uliazima kwa siku moja tu, si ndio?
Siku moja tu, nishakueleza kuna dakika chache, nimetumia kwa dakika chache.
Manake bila shaka hapa tulikuwa tunapigwa. Haya mawasiliano sio ya kwako wewe. Basi ngoja nikusomee mawasiliano kidogo kwenye moja ya chatting hapa, alafu utaniambia kama haya mawasiliano unayakumbuka.
Sawa.
Ehe, ngoja nikusomee hapa. Ehe. Kuna mawasiliano alikuwa anasema kwamba hi baby.
Hi baby.
Umewahi kumtumia mpenzi, yaani mpenzi wako amewahi kutumia hi baby?
Ni kawaida, namtumiaga ni jambo la kawaida. Tunatumia, naendelea.
Sawa, wewe unafanya biashara gani?
Nafanya kazi Kariakoo.
Sasa unafanya kazi ya Kariakoo una duka au ni winga?
Niko Kariakoo. Nimeajiriwa kwenye duka la mtu.
Sasa hapa kuna chatting ambazo kuna sehemu zilikuwa zinaonesha kwamba huyu mtu amepewa mtaji wa biashara ya duka, yani biashara ndogo ndogo ya duka. Wewe una duka?
Nimekwambia sina duka, lakini nimeajiriwa kwenye duka la mtu.
Basi ndio maana nimekwambia hivi, hizi chatting sio zako, unatudanganya kwa sababu maelezo unaotoa wewe na maelezo yaliyopo humu ni vitu viwili tofauti. Huyu jamaa anapigwa, alafu wewe unataka kushiriki dhambi ya uongo.
Jamaa gani? Yaani wewe unamwongelea jamaa gani hasa unamuongelea?
Nazungumzia mume wake na huyu Eliza.
Nimekwambiaje kaka? Mimi hapo sitetei kitu chochote. Nishakuelezea kwamba ni kweli mimi nishai kuwazima simu kwa Eliza. Hizo chat mimi sijui ni za nani, sijui, lakini sijawahi like sijui kuchat na wanaume akaniambia sijui anataka kunilipia duka, sijui, sijawahi. Hizo chat sio za kwangu, lakini ni kweli nishawahi kutumia simu ya Eliza kuchat na mpenzi wangu na namba sikusevu.
Basi asante sana. Hizi chatting ninazozungumzia sio za kwako. Hapa tulikuwa tunadanganya. Asante sana. Kata tu dada. Hapo ulikuwa unatudanganya. Huyo sio mhusika. Naomba ukate tu hiyo simu.
Haya. Nasema ukweli alikuwa ni nani?
Naomba tu ukate hiyo simu. Naomba ukate hiyo simu. Naomba kata. Sawa. Dada, sisi hapa wote ni watu wazima na yani usifanye hivyo kwamba jambo likaishia njiani.
Atueleze alikuwa ni nani.
Hebu angalia kwanza wema aliyokutendea huyu brother hapa. Amekutoa Bukoba akakuleta Dar es Salaam. Hakukupa tu maisha mazuri, alikupa heshima ya kuwa mke, lakini mbali na hivyo alikupa heshima ya kuwa na kijikazi chako mwenyewe cha kupata 200 300, unapendeza mashallah. Leo hii unakuja kumlipa kitu kama hicho. Na kwa nini unatudanganya danganya, mara unaenda huku unarudi huku unaenda huku, unasema chatting mara ni za shoga yako, sijui Omega mwenyewe tunampigia, sijui anasema alitumia simu ndani ya dakika 10. Basi tuambie ukweli. Ni kweli hizi chat ni za kwako? Na kama ni za kwako, ni kati ya hao wanaume ambao jamaa analalamika wanakujaga nyumbani kwake akiwa yupo na Mungu migodini au la? Lakini kingine, ujauzito ni wa jamaa. Una ujauzito wa miezi miwili ni wa jamaa.
Hilo swala bro, hilo swala.
Ngoja kwanza atujibu, ngoja atujibu. Nijibu dadangu. Na kuomba please, niko chini ya miguu yako. Sema tu ukweli, weke ukweli uwe wazi. Kama umekosea, unaomba radhi, tunayamaliza, tunaanza upya. Na ndio maana hata penseli na ufutio, manake unaandika, ukikosea unafuta, unaandika tena. Tuweke wazi. Mweke wazi jamaa. Maana habari zako mimi ameanza kunisimulia tangu muda.
Tangu akiwa huko na Mungu. Tulikuwa tunachat sana DM, ananiambia bwana mimi kuna mwanamke nasikia moja mbili tatu, ila nitakuja naye tu, nitakuja naye. Leo mmekuja. Sema ukweli dada.
Mume wangu naomba nisamehe.
Hizi chat ni za kwako au
Ndio ni zangu.
ni za kwako?
Ndio.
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 Huyu muuza mkaa ni mwanaume wako, si ndio?
Ndio ni mwanaume.
Sawa. Haya ndo mambo yanayotakiwa, kuwa mkweli. Maanake ukiwa mkweli, ukweli unakuwa unakuweka huru, unakuweka huru zaidi katika maisha.
So it means mimi yani yale yote niliyokufanyia wewe, si ndio? Ukuyaona yani.
Lakini sio kwamba tufike mbali jamani. Tungemalizana nyumbani.
Sio nini? Sio nini? Sio nini?
Sawa, sawa, ngoja ngoja ngoja. Umesema ni nani yako? Anaitwa jina lake halisi sasa, achana na ili muuza mkaa. Anaitwa nani?
Eliki.
Eliki.
Yeah.
Anaishi huko kwa Kigamboni au?
Hapana.
Anaishi wapi?
Yupo Masaki.
Masaki. Manake ni mtu ambaye anajiweza na mabavu. Ni kweli kwamba na yeye pia ana mke wake?
Yeah, ni kweli.
Ni mtu ambaye ana mke wake.
Ndio.
Aha. Una mahusiano naye kwa muda gani?
Nilianza kuwa na mahusiano baada tu ya mume wangu kuacha kunitumia hela za matumizi.
Alipokuwa anastaki kutumia hela za matumizi ndo hapo akakutana na Eliki. Kwa maana yake Eliki alikuwa anakuzingatia vizuri.
Ndio.
Katika maelezo yako mwanzoni ulisema kwamba wewe una make make kuweza hadi ukapata hiyo biashara.
Yeah.
Lakini hapa inaonyesha kwamba huyu jamaa ndo alikupatia hiyo pesa ya biashara. Ni kweli?
Kwa mimi hela zangu napeleka wapi?
Yeah, kwa sababu nilimwelekeza.
Eh? Ulimwelekeza maisha yako.
Yeah, ndo akaamua kujiongeza hivyo, kumbe kunitengenezea hilo duka.
Sawa. Sawa, ujauzito lakini unasema ni wa nani? Wa mume wako.
Yaani hilo swala ndio nataka nijue hapa, nijue nipo.
Mpe tu mic brother hapa. Aongee yake ya moyoni.
Umesikia? Nahitaji uthibitisho. Nijue ambapo yani kila mtu akitoka hapa apite njia yake. Nijue.
Sio hivyo. Msikia brother, ukifanya hivyo utakosea. Lengo tujue kwanza tatizo tunalimalizaje.
Bro, nahangaika kule, napambana. Nafanya kila kitu kwa ajili yake. Kumbe mimi anaona mimi loko, anaona mimi fala. Si ndio? It means mimi zile hela zangu, vichenji vyangu vile vidogo ambavyo nilikuwa namtumia, anavyo vifaa anatafuta.
Yaani umesikia dada? Ongea na mimi.
Si ndio?
Sasa sikia dada, basi dada sikia.
Sasa umesikia? Yaani mimi nataka uthibitisho tu basi.
Weka wazi hiyo mimba ni ya nani?
Mimba ni ya nani? Kama yangu au sio yangu, kila mtu ajichenge. Sio naangalia kwa huruma, mimi sina huruma kabisa, si unajua?
Kiukweli hii mimba
Ongea na kusikiliza.
Sasa hapa tumeshajua kila kitu kwamba hizi chat ni zilikuwa za kwako wewe na huyo Eliki. Ehe, unaweza kuzishika tu samani. Au nakukosea nikikupa ushike.
Ashike uchafu wake sio amwekee nani?
Lakini sasa issue tunataka kujua ni kuhusu ujauzito.
Shika bebe uchafu wako.
Ujauzito nipatie basi kama nashindwa kuzishika nipatie. Kuhusu ujauzito. Ujauzito ni wa nani? Ujauzito ni wa jamaa au ujauzito ni wa Eliki?
Yaani swala nahitaji nilijue hilo swala. Yaani nipate uthibitisho kamili. Si umeelewa? Hiyo mimba ni ya nani? Si umeelewa? Asikami mimi unichukue mimi. Yaani mimi napambana kule na yaani ili
hii mimba
bro inauma bro.
Sema ukweli, mimba ni ya nani tumalize yani.
ni yake.
Ni yake.
Ndio.
Kwa mimba pamoja na haya yote lakini mimba ni ya jamaa, si ndio?
Bado yani. Bado. Yaani boss sijaamini. Yaani siwezi, nahitaji uthibitisho kamili wa kwamba mimi hii mpango ya kwangu.
Kweli mimba ni ya kwake kwa sababu mimba ni ya kwake kwa sababu
Bro, chatting is hapo. Watu ni, yani it means that kwamba walisha yani wanafanya mapenzi zaidi hata mara 20 na kitu kwa shafanya.
yule mwanangu hapana, sio kweli kakaangu.
Umeelewa? Afu kumbe mimi anataka kunita kinyambe. Mimi na mimi nafanya kinyambe au sio?
Sio kweli.
Si ndivyo?
Samahani mume wangu.
Dada, ulitumia kigezo gani kwanza kumuita ujamaa kinyambe?
Au sio? Mimi nafanya kinyambe, si ndio?
Ni mistake tu, samahani mume wangu.
Mistake
Manake kwenye chatting zako hapa ulimuita ujamaa, kuna sehemu kweli ulimuita ujamaa ni kinyambe.
anaita mimi kinyambe, anaita mimi kinyambe.
Ulizingatia kitu gani kumuita kinyambe?
It means yani akona majina yote anaita mimi
Sijakataa, lakini
Kwamba kichekesho fulani kutokana na uking ambao alikuwa anaufanya kinyambe kwenye vichekesho.
kinyambe, si ndio? Kichekesho, mimi nakuwa mimi kichekesho. Si ndio?
samahani kakaangu.
Kwa amekuwa kaka tayari au?
Yaani mpaka nachanganyikiwa, sijui hata cha kuongea.
Umeanza umemwona, umemwona, umemwona. Yaani anajifanyisha tu hapa, hamna lolote, aseme tu kweli hiyo mimba ni ya nani? Si unajua?
Yaani sikutaka kukuita hivyo. Nisamehe tu.
Mimi achana kunda masuala kaka sio na nini, wewe ukitaka kunda babako sawa.
Sawa, nisamehe, nisamehe lakini
Fine, wewe jiite vyovyote sawa. Ambacho mimi nataka kujua ni swala kwamba mimba ni ya nani basi. Si umenielewa?
Mimba ni ya nani? Ya Eliki au ya nani nani, sio za mkaso kina nani nani? It's none of my business. Mimi hata hiyo mimba ni ya nani? Si umeelewa? Mimi siniangalie mimi sikuone huruma hata kidogo. Yaani la sivyo rudi kwenu. Mimi siwezi sasa.
Ah, usifanye hivyo. Umesikia?
Bro, mimi askari mimi napambana kule nampambania mtu afu mimi aone thamani yangu brother.
Sikia dada. Hii namba kwenye simu yako ipo haipo?
Simu.
Ipo. Nipatie namba. Na huyu jamaa ni kweli uaga. Brother, naomba mic, nisaidie mic yangu brother. Dada iweke tu kwa hapa. Basi nitakushikia usijali. Maanake huyu uaga nyumbani kwenu kwa anakuja.
Wapi huko?
Huyu kwa nyumbani kwenu anakujaga na ndio wanaomsema majirani kwamba anakujaga.
Yeah, ni huyo.
Eh?
Ni huyo.
Kwa hiyo anaweza akaja nyumbani kwenu.
Bro, kuna nini kingine hapa?
Ila
Ah, hamna shida brother, tunalimaliza ili huyu tuta eh?
alikuja mara mbili tu.
Mara mbili.
Mambi.
Ndio.
Lakini basi sasa ngoja basi sasa hamna shida.
Bro, moja kabisa sio mbili.
Hii namba, hiyo namba si unayo? Eh?
Ndio na
Ehe. Sasa sikia, nataka umpigie huyo Eliki. Alafu ukishampigia mwambie kwamba anajua kwamba mume wako amefika Kinyambe.
Bro, mimi naitwa Kinyambe bro. Yaani mimi naitwa Kinyambe.
hapana.
Da, umemkosea sana mpenzi wako. Amekutoa Bukoba kukuleta Dar es Salaam, amekusaidia, amekusupport. Leo unamwita Kinyambe? Kweli? Kinyambe? Haimaanishi kwamba Kinyambe jina baya. Ah ah.
Bro, siamini wanawake mwana. Walai vile.
Da.
Siamini wanawake mwana.
Au waga unamfananisha na yule king wa comedy Kinyambe?
Ilitokea mistake.
Yaani chukua mimi Kinyambe kabisa, nachukua mimi Kinyambe, si ndio?
Ah, mistake. Sasa sikia basi.
Ni mistake.
Hapo tunaenda hadi nyumbani kwenu. Mimi natoka hapa nakubali kwenda hadi nyumbani kwenu. Hata brother umesikia? Wewe twende hadi nyumbani kwenu. Afu huyu tukifika nyumbani kwenu ampigie simu huyo jamaa.
Ampigie.
Ampigie simu jamaa aje.
Tuone je atakuja au la.
Jamaa anajua kwamba ujauzito ni wa jamaa, si ndio? Si umesema wa kwake huyu?
Ni wake ndio.
Sasa tunachotaka kujua ujauzito kweli ni wake. Tunataka huyo jamaa afike nyumbani kwako. Si ajui kama amerudi umesema?
Saa ndio ajui.
Sawa, tunataka aje. Au kuna kipingamizi?
Sasa kwa nini aje tena?
Aje ili tujue ujauzito.
Sasa aje ili tujue.
Lakini mbona mambo tunapeleka mbali?
Tujue yani tu.
Eh?
Unajua saa tukae kama sisi wanaume, si unaelewa?
Si mambo ya kumaliza hapa hapa.
Mimi si Kinyambe, mimi si Kinyambe. Si ndio?
Hapana mume wangu, nilikosea.
Oa, tulia. Kwa sababu mume wako hapa hamna mume wako.
Basi hapa tufike nyumbani kwako. Umesikia brother? Tutoke hapa. Mimi nina muda, sina cha kufanya. Tu request tuende Kigamboni. Tukishafika Kigamboni tumpigie huyo jamaa tuone kama atafika ili athibitishe. Yeye akituthibitishia kwamba hajui chochote kuhusu mimba ni ya kwako, basi tutalea. Ila sasa dada, unamweka jamaa kwenye wakati mgumu wa kukuamini. Kweli unafanya vitu kama hivi?
Lakini kweli ni yake, lakini
Basi kama yake sawa.
Hata kama ni kwa nini mchiti? Kwa nini mchiti?
Brother, mimi nataka confirmation yako.
ulisababisha wewe.
Tunaenda au
Brother, sasa hivi mguu mguu nyumbani. Ampigie simu aje. Tuongee kama wanaume. Kama vipi nimwachie. Simuelewa. Na nitapiga mimi simu kwa wazazi wake. Kwa sababu mimi kama mimi lofa napambana kule kwa ajili yake afu mimi anachukua mimi kafala. Bro, hizo kazi sifanyi.
Sio kweli, sio kweli.
Hizo kazi sifanyi mimi bro.
Basi hamna shida. Mimi naona hivi pia zitakuwa kama ushahidi huko tunakoenda.
Umeelewa?
Kama jamaa atafika.
Zipaki kabisa.
Sasa sijui anaweza kufika au tujue tungempigia hapa hapa kwanza tujue anafika afiki. Dada, sema ukweli.
Najua brother, sikia.
Ukimuita anafika afiki.
Mimi najua lazima. Hapa hakuna si cha kumpanga. Hii simu inabidi ukae nayo wewe. Na kwa sababu anaweza akamtumia au akampigia akampanga.
Naomba simu basi. Naomba simu. Naomba nipatie.
Umeelewa? Yaani hapa mguu kwa mguu nafika mpaka ghetto,
Don't cry. Don't cry in the laboratory.
mpigie simu aje.
Don't cry. Usilie kabisa yani.
Umeelewa? Aje, afu ndio mtanieleza vizuri mimi nani kati ya mimi na yeye nani kinyama. Kwa babake.
Sikia sasa, wewe mpigie. Ukishampigia mwambie mimi hali yangu sio nzuri, naumwa. Naomba uje unichukue unipeleke hospitali. Uje nyumbani. Nyumbani kwako si anakujaga, majirani wote wanajua kwamba unamletaga. Basi mpigie atoke huko Masaki aje kuchukua Kigamboni.
Ya, mpigie aje. Sasa hivi sasa hivi, yani sasa hivi.
Mpigie basi, hamna shida, sisi tupo tayari kwenda Kigamboni. Mpigie.
Sio niangalie mimi.
Mpigie. Mpigie. Mweke tena loudspeaker tusikie hapo vizuri.
Weka loudspeaker na weke mic tumsikie vizuri. Weka mic tumsikie vizuri.
Mpigie dada, usiogope. Wewe mwenyewe ndio umeabananga.
Na mimi kinyambe bro.
Halo, babe, mambo?
Eh, halo.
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 Naam, mambo
Poa.
zima.
Hapana babe, naumwa.
Unaumwa nini?
Najisikia vibaya, yaani kama homa.
Ah, toka lini?
Nimeanza tangu jana usiku.
Ise, pole.
Sasa naomba uje Abe?
Nadhani nitakuja kuangalia kesho.
Hapana baby, njoo sasa hivi nipeleke hospitali.
Sasa hivi kidogo nimebana na kazi.
Baby,
Nadhani kesho nikitoka ofisini.
yaani nipo vibaya yani.
Umezidiwa sana?
Ndio.
Basi nitamtuma mtu aje akufuate uende hospitali.
Njoo wewe.
Basi sawa. Hamna shida, ngoja niangalie nikimaliza kazi zangu hapo na nitakupigia, nakuja basi, hamna shida, namalizia tu kazi fulani hivi nakuja.
Sawa, wai basi, maana yaani hapa najisikia vibaya sana.
Hamna shida, namalizia kazi tu nakuja.
Aya sawa.
Na sawa, ugua pole, nakupenda.
Nakupenda pia.
Ah, okay.
Kwa hiyo huyo ndo bwana Eric. Hatuna cha kupoteza. Eh bwana mtazamaji, hii ngoma sasa Kigamboni sasa maabara inahamia Kigamboni. Sasa itabidi kidogo mavazi yangu ya maabara sasa tu niache hapa hapa. Itabidi tu niache hapa hapa. Sasa inabidi nielekee tu Kigamboni tukamalize kazi. Ehe. Bwana mtazamaji, ila hizi hapa zitatusaidia. Wewe brother, angalia sija akakimbia wewe sasa.
Wasijakimbia mimi sasa mimi kinyambe.
Ah, sawa. Bwana kishanuka hii safari Kigamboni. Koti na acha.
Mapenzi konyo, konyo mapenzi, mapenzi konyo, konyo mapenzi, mapenzi konyo, konyo mapenzi, mapenzi konyo, konyo mapenzi.
Eh bwana mtazamaji, tupo nyumbani kwa brother hapa maeneo ya Kigamboni. Huko Kigamboni ipi?
Stanley, tuko Stanley hapa.
Kigamboni?
Kigamboni Stanley, mtaa Stanley.
Kigamboni Stanley tupo hapa.
Ndio.
Na yule jamaa mchepuko wa dada hapa ambaye ni mpenzi wake na jamaa tumempigia, naye yupo njiani anakuja. Na sio wakati tupo njiani alisema yeye ndo anatoka. Mimi si kwamba sasa itakuwa anakaribia au yupo njiani kama mna foleni.
Ya, ndo wanakaribia ndio. Ampigie saizi hapa.
Ampigie tujue yuko wapi.
Ampigie. Weka loudspeaker chapo tumpigie.
Eh bana, hapa utata sio mapenzi. Inawezekana mapenzi yangekuwa yameisha, ila utata ni ujauzito. Brother ana uhakika kama ujauzito ni wake au ni wa huyo jamaa Eric, lakini tunataka tujue ukweli.
Weka loudspeaker hiyo tusikie.
Weka loudspeaker, weka loudspeaker.
Yes, hello.
Hello.
Naam.
Baby, umefika wapi?
Halo.
Eh, baby, umefika wapi?
Niko karibu hapa nakuja, nikata tu kwenye hii kona nafika hapa dakika moja tu nitakuwa hapo.
Haya sawa, nakusubiri.
Ah, sawa, hamna shida. Kuja.
Sawa.
Ah, sawa.
Pia muda. Awai.
Sasa sikia, huyu anasema anafika, kwa hiyo tumsubirie. Amsema ipo
Muda huu bana tunachelewa.
Yupo pale kwenye kona ile ya pale kwa yule mama.
kwenye kona hapo, maana ni karibu hiyo kona. Kona hii ya huku au ya huku?
Iko hapa. Hii hapa tu.
Ya huku.
Hii hapa, hii hapa.
Basi sikia hii mic mtumpe. Naomba hii mic uweke hapa samani. Yaani usiitoe tafadhali, wala usizime dadangu. Tupo hapo kwenye kutafuta ukweli. Unaweza kuwa unanichukia, ila mimi kitu ninachofanya ni kwa ajili ya kumsaidia brother. Maana huu mzigo anaobabisha mzito. Ah, sasa kuna choo kile. Sisi basi tukakae chooni na cameraman. Cameraman, sisi tu tukae chooni hapo mpaka jamaa atakapofika. Njoo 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 chooni, njoo chooni, njoo chooni. Njoo chooni. Eh bana, inatisha, eh? Inatisha sana halo kwa kweli jamaa. Tunangoja tuone kama jamaa atafika. Inaumiza sana. Maana hapa akifika tutajua mwisho ikawa akampanga. Kisha akampanga akimbie. Eh?
Sana, yani hapa hamna, so hapangwe mtu afanye, yani hapa kujua ukweli. Athibitishe 1 2 3 1 2 ya kwangu ya nani? Iishe.
Poa baby.
Safi, mzima.
Mzima.
Unaumwa
Oh my.
nini? Shida
No, hapana baby.
nini? Tatizo?
Yaani sijisikii poa yani.
Jiandae twende hospitali.
Sasa tunangoja nini?
Ndo haraka hivyo babe.
Jiandae, nimekuja kila kitu sasa, nimeacha usafiri hapo nje. Jiandae twende hospitali.
Ah, babe.
No, jiandae twende hospitali. Kuna mtu nimemwacha hapo nje.
Sawa, lakini sasa.
Lakini nini, jiandae twende hospitali. Kuna mtu nimemwacha. Nimekuja na usafiri hapo nje.
Hospitali vipi brother? Eh? Huyu ni mke wako?